Hii ni Mtoro TV.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمد من جاءنا بالكتاب كالشمس وضحاها، ومن تمسك به معاش في النور اليقين كالنهار إذا جلاها، وعلى آله وأصحابه من نشر في الدين قد أفلح من زكاها. أما بعد. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kustahamidi rehma na amani zimfikie kipenzi cha umma Nabii Muhammad. Ndugu zangu katika imani, kuna muda khatibu alipanda wa mirati alipanda kuzungumzia jambo mama na malezi. Ndugu zangu katika imani, malezi ni jambo kubwa sana. Yakulu Allahu tabaraka wa taala fil Qur'ani al-Karim, wa wasaina al-insana biwalidayhi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuhusia mwanadamu kuwafanyia wema wazazi wake. Hamaltuhu ummuhu wahanan ala wahan, mama yake ameibeba mimba yake tabu juu ya tabu. Wafasiluhu fi amain, na huyo mama akamnyonyesha mwanaye miaka miwili. Allah anasema anishkuruli walwalidayka ilayya almasira, nishukuruni mimi pamoja na wazazi wenu, kwangu mimi ndiko kwenye marejeo. Mama ndiye anayejua uchungu wa mtoto. Mama anaibeba mimba ya mwanaye miezi 9 tumboni. Ile mimba ikimshawishi mama ale udongo, mama anakula udongo. Ile mimba ikimshawishi mama kula majivu, mama anakula majivu, na hatimaye anakunywa maji na kulala. Ikimwamrisha ile mimba ale kipande cha muhogo, mama atakula kipande cha muhogo akalale. Ikimwamrisha ile kipande cha kiazi, atakula kipande cha kiazi akalale. Huyu ndio mama. Lakini daraja ya huyu mama ni kubwa sana. Leo mama wa Kiislamu ulioko hapa, nenda nyumbani ukajue daraja lako ni kubwa sana. Na ili ulipatie nafasi daraja hili, lazima ujifunze katika maisha yako ya kuishi na mwanao kumpunguzia hasira mtoto wako, kwa sababu dua ya mzazi ni mustajaba kwa mtoto. Nitakupeni faida ya dua ya mzazi ili ikawe manufaa. Tuseme inshallah.
Inshallah.
Siku moja mama mmoja alibahatika kupata kijana, mtoto alizaa kijana. Kwa bahati mbaya baba alifariki na kumwacha mwanaye katika tumbo la mama yake. Mama kamzaa mwanaye. Baada ya kumzaa mwanaye, huyu mtoto akakuwa vizuri katika malezi ya elimu ya msingi na elimu ya akhera. Baada ya hapo, yule mtoto kamaliza mpaka chuo kikuu, lakini kwa bahati mbaya hakupata kazi, ikabidi arudi nyumbani. Baada ya yule mtoto kurudi nyumbani, siku moja yule mtoto amekaa na mama yake mzazi, akamwambia, lakini mama, mbona nasikia msikitini wakisema kwamba dua ya mama ni mustajaba mbele ya Allahu tabaraka wa taala. Vipi mama, wewe unashindwa kukaa chini ukaniombea mimi mwanao? Basi yule mama akamwambia, mwanangu, ikifika usiku mimi na wewe tutasimama kiamul laili tumlilie Mungu. Kijana akasema, hapana mama, mimi natamani ufanye wewe, kwa sababu wewe dua yako ni mustajaba kwa Allah, ili Allah awahi kunitakabalia dua yangu. Mama akasema, usiwe na wasiwasi mwanangu. Kweli kufika usiku mama akaamka, akachukua jagi akatawaza, akaingia ndani kiamul laili usiku wa saa 8, mama akaanza kupiga rakaa. Ya Hananu ya Manaf, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Anamlilia Allahu tabaraka wa taala.
Lengo mwanaye apate kazi. Kamlilia kwa muda mrefu. Asubuhi panakucha, pale kijijini kwao wakapita wazungu. Tena wale wazungu waliopita watalii, wanatalii baadhi ya miji ya watu. Kwa sababu wao walikuwa ni maskini na watu mafukara, wanamiliki nyumba ya nyasi, ikabidi kwao waonekane kwamba kile kwao ni kivutio. Ikawa wakafika pale kwao wakawa wanapiga nyumba yao picha. Yule kijana akatoka pale chini, pakawa na karatasi iliandikwa baadhi ya maneno, lakini pembeni yake pakawa na kopo la tomato la nyanya. Mzungu baada ya kuwa analishangaa, yule kijana kwa sababu ni msomi lakini aliyekosa kazi, akasogea kwa yule mzungu anayeshangaa kopo, akamtafsiria baadhi ya vitu vilivyokuwemo ndani ya lile kopo. Baada ya hapo yule mzungu akasema, kijana, nimekupenda, ninahitaji nianze kufanya kazi na wewe ya kuzunguka, unanisaidia kunitafsiria baadhi ya mambo. Kijana akakubali, akaambia, nimekubali. Utanilipa shilingi ngapi? Kafunge makubaliano na mama yangu. Akasema, hapana mama, mwanangu kubaliana naye. Kweli kijana akaambiwa sawa, nitakuajiri kwa pesa kadhaa. Kijana akaondoka na mzungu akaenda kufanya kazi ya kumtafsiria baadhi ya mambo. Katika mizunguko yao ya kuzunguka huku na huku, kijana kwa sababu ana misingi kidogo ya dini na misingi ya elimu ya sekiula ameisoma vizuri, kwa hiyo ikawa daraja yake inapanda kila siku. Mzungu akampenda mtoto kwa sababu alikuwa mwadilifu, akamtoa Tanzania hadi Marekani. Baada ya kufika Marekani, yule mzungu akamwajiri. Kwa sababu yule kijana alisoma, ni mtu aliyekosa kazi, ikafikia hatua kitengo alichoweka akafanya kwa ufasihi zaidi. Yule mzungu akaendelea kumpenda zaidi na zaidi. Lakini siku moja yule kijana baada ya kubadilika kimaisha, hali yake ikapanda, ikawa nzuri ya kimaisha. Siku moja akamwambia tajiri, bosi, nataka sasa nirudi nyumbani nikamtembelee mama yangu mzazi kule kijijini. Yule bosi akasema, kijana, hutoniacha, nitaenda na mimi kwa sababu mimi ndio nilokutoa nyumbani kwenu. Hivyo tutarudi wote kule mjini, tutarudi wote kijijini, na mimi nimemkumbuka mama yako. Kweli kijana kapanda ndege hadi Tanzania, wakafika Tanzania. Yule kijana anamwambia mzungu, niache nimtafutie mama yangu wafanyakazi wawili. Akaenda kumtafutia yule kijana wafanyakazi, kwa sababu ana pesa na ameshabadilika kimaisha, tayari uwezekano wa kumpata mabinti wawili kiurahisi, kwa sababu ni mtu mwenye mali zake na pesa zake, ikawa ni kwa urahisi. Kijana akapata mabinti wawili, kapanda nao kwenye gari na tajiri yake mpaka kijijini kwao. Alipofika kijijini, kama tunavyojua miaka sasa imekuwa ni takriban miaka 4, mama hajamuona mwanaye. Anapomtazama mama anamuona mwanaye, mwanaye akabadilika. Ile hali aliyokuwa nayo kijijini sio ile ambayo amekuja nayo kutoka kule Marekani. Kijana kawa handsome boy, kijana kapendeza, kijana kanawiri. Mama machozi yanamteremka ya furaha kumuona mwanaye. Mama mbio haraka anakimbia aende akamlaki mwanaye akiwa analia kwa machozi ya furaha. Lakini wakati anataka kumkumbatia mama, yule kijana anamwambia mama, tafadhali bwana, utanichafua.
Inna lillahi wa inna.
Nitazame nilivyo mzazi wangu, ujitazame ulivyochakaa na gauni lako lilivyochafu. Mama, nimekuletea wafanyakazi wawili mzazi wangu, acha niingie humo ndani nikuchukulie kwanza vitu nilivyokuja navyo kwenye gari, niwape hawa mabinti wakakuogeshe, wakuvishe nguo nilizokununulia, kisha uje unilaki na kunikumbatia mimi mwanao. Mama anamwambia mwanangu, wala usijali, usijali kabisa, nipe hizo nguo ulizoniletea. Maadamu na furaha ya kukuona mwanangu na kukulaki, nitaenda kuoga nijitoharishe vizuri mwanangu, nije nikukumbatie. Mama kapewa nguo mpaka ndani, Kama tunavyojua wazee na visirani na hasira, ameshaumia, ameumia, inafikia hatua kauli anayotoa ni ya kukuridhisha, lakini moyo wake umeoza. Kile kilio cha mwanzo cha kumlaki mwanaye kilikuwa cha furaha, lakini sasa mama anatelemsha kilio cha huzuni. Mama kaingia ndani na zile nguo alizomletea mwanaye, nyumba ni ya nyasi, ni ya tope. Akachukua ndoo ya maji kamwaga chini, chukua zile nguo alizoleta mwanaye akazifinyanga chini, kisha akazivaa. Alivyozivaa anatoka nje, anamwambia mwanangu, nimevaa zile nguo ulizoniletea. Kijana anawaambia wale mabinti wawili na tajiri yake, naona mama yangu ashaanza kuwa mzee huyo. Mtu akiwa mzee anakuwa majinunu kidogo, akili zake zinakuwa haziko vizuri. Naona ameshaanza kuzeeka mama yangu, amekuwa mjinga, kuna muda akili zake zinayumba. Hivyo ninachokiomba, naombeni mpelekee michele na sukari ndani nilomletea, tupandeni gari mimi nirudi, na nyie mabinti ondokeni muende kwenu, haina haja ya kumwacha mama yangu, namuona tayari akili yake haiko sawa. Mama anamkimbilia mwanae, anamshika miguu, anamwambia mwanangu usiniache. Kijana anamwambia mama, bwana utanichafua, nimeshakwambia umechafuka sana.
Waalaikum salam. Nilikuwa natuma vocha nikupigie uko wapi? Haya, nisubiri hapo mtena.
Baadaye yule kijana kweli akaondoka, kafika mpaka airport, wakapanda ndege hadi Marekani.
Ndio nilikuwa na
Kufika Marekani, tajiri anamwambia kijana, kwa ile hali niliyoiona nyumbani kwenu, kweli nilikuchukua kwa mapenzi. Unajua kwa nini nilikuchukua ile siku ya kwanza nyumbani kwenu? Kijana anasema sijui. Hivi unadhani kwamba wewe ni msomi mkubwa kuliko wasomi walioko huku Marekani? Kijana anasema hapana. Anasema kwani unadhani wewe ni una HD au akili yako ilivyo kwamba ni msomi zaidi kuliko wasomi tulionao hapa? Kijana anasema hapana. Akasema sasa nikwambie kitu ambacho nilikupendea. Siku ambayo nilikuja nyumbani kwenu na kukuona kijana kama rijali, mtu mzima kama wewe, unadeki, unafagia, unampikia mama yako uji, hicho ndicho kilichonifanya mimi nikupende. Lakini kwa sababu leo umepoteza uaminifu kwa mama yako, mama yako analia, huoni thamani ya machozi yake, mtu gani utamwonea thamani katika maisha haya ya dunia? Tajiri anamwambia, naomba hata ndani kwangu usiingie, nikuletee mabegi yako, naenda kukuandikia na karatasi ya kukuachisha kazi urudi Tanzania. Kijana analia, anapiga magoti, anamwambia tajiri, usifanye hivi bwana. Tajiri anasema kama umeshindwa kuona kilio na uchungu wa mama yako, vipi mimi mtu baki nikuone huruma wewe? Kijana akarudishwa tena Tanzania. Anarudishwa Tanzania kwa safari ya kwenda Marekani, kufika mpaka kurudi ni takribani wiki nzima. Mama tena kula hakiingii, mtoto ni mmoja, alilima vibarua, amechota maji kwa watu kupata pesa za kumsomesha. Leo mtoto anamfanyia madhila. Mtoto karudi. Baada ya kurudi, mama macho mpaka yameota ukungu kwa sababu ya kumlilia mwanaye. Kufika pale, kijana analia, anampigia mama yake magoti, anamwambia mama, nimefukuzwa kazi mama yangu. Hakuna kitu hatari kama wazee wakishakinahi kitu. Mama anamwambia, aka mwanangu, mbona mimi nishakusamehe, wala sina kinyongo, lakini tu sina radhi na wewe. Mama, usiseme hivyo mama yangu, naumia. Mama yangu, naomba unisamehe. Mama anasema nishakusamehe, lakini sina radhi na wewe. Lakini msamaha nishakupa. Sasa unapoaje msamaha lakini huna radhi na mama? Huku na huku kijana anaomba radhi, mama anamwambia sasa ninakupa masharti mawili. Sharti la kwanza, naomba ukapike chakula uniletee nile, nikishakula nikitapike, alafu nikupe kijiko hiki chakula ukile.
Sharti la pili ninakupa, nitakapotaka kujisaidia, weka miguu yako nijisaidie kwenye miguu yako. Yule kijana anasema, sasa mama, mbona hiyo ni radhi mzazi wangu? Kweli ujisaidie kwenye miguu yangu, hiyo si radhi mama yangu kweli? Mbona unanipa adhabu kubwa kuliko kosa? Mama anasema ndio maamuzi yangu. Unataka fanya ili upate msamaha wangu, huwezi acha. Kijana akasema sawa. Kijana akaingia jikoni akapika chakula. Baada ya kupika chakula akamletea mama. Mama akatafuna kile chakula kisha akakitema. Kachukua kijiko kampa mwanae. Mwanae anaambiwa kula hiki chakula mwanangu. Kijana analia, anaambia mama, siwezi kula matapishi mama yangu, siwezi. Pale pale uchungu wa mzazi ukainuka. Mama anamwambia, mimi niliweza wewe, mimi mama yako niliweza. Nilikuwa nakulisha wewe, unatapakaza uji, mimi nakulamba. Bila kujali nimevaa nguo gani ya thamani, nikikukuta kwenye tope nilikuogota. Bila kujali nimevaa nguo ya thamani kiasi gani, ulijisaidia kwenye mgongo wangu. Leo umepata cheo kidogo, unanidharau mimi mama yako mzazi. Kijana analia, anagaragara, anamwambia mama yake, naomba unisamehe.
Nikuza.
Kama tunavyojua hasira za wazazi, ni dakika 5 ukimridhisha kakusamehe.
Waambie tena
Mama akamwambia, basi nimekusamehe mwanangu.
wakae pale msikitini umpokeshe.
Baada ya kuomba msamaha, alivyosamehewa kijana akatulia, lakini tena kazi hana. Msika sio leo kitu. Mama tena kijana anamwambia mama, mama simama tena kwa Mwenyezi Mungu, niombee nipate kazi. Angalieni huruma za wazazi katika malezi ya watoto wao. Mama akarudi akamwambia, safari hii siswali qiyamul laili peke yangu, tutashika jagi wote tumlilie Allah. Kijana na mama wakashika jagi wakamlilia Allah, ya Hananu ya Manaf, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah akajibu, fad'uni fastajibu lakum. Allah amesema niombeni nitakujibuni. Allah akawajibu. Baada ya kuwajibu masiku mawili, ile mzungu katoka Marekani mpaka nyumbani kwao. Anafika anamwambia kijana, kule kazi haziendi, naomba nikurudishe kazini. Kijana muda huo anamwambia, sasa nikwambie bosi, mwajiri mama yangu, mimi nitafanya kazi nyuma ya mama. Tumpende Bwana Mtume Muhammad. Safari hii anaajiliwa mama, kijana anaenda kufanya kazi nyuma ya mamlaka ya mama yake mzazi. Yote ni nafasi ya malezi katika maisha ya jamii. Tumekuwa wazazi tunalalamika. Leo mabinti kama sisi tunalalamika. Unajua ni kitu gani tunachokilalamikia katika malezi? Watoto hawatuelewi. Lakini umekumbuka binti wao ulimfanyia nini mama yako? Leo kuna mabinti wanagombana na mama zao wazazi. Leo binti kuosha vyombo mpaka ngumi. Leo binti kuambiwa jambo, mama yuko chini, binti uko juu. Leo wewe unataka Allah akupe mtoto mwema. Tazama kwanza malezi yako yalianzaje kwa mama yako mzazi, alafu na wewe utamani kupewa mtoto mwema. Ndio maana mzee Luqmani anamwambia mwanaye, ya bunayya innaha intaka mithqala habatan min khardalin, e mwanangu, jambo lolote lijapo ndani yake na uzito wa uchache wa athari, fatakum fi sakharatin, likawa ndani ya hili jambo, au fi samawati, huko mbinguni, au fil ardhi, au katika ardhi, yaati biha Allahu, ipo siku kwayo Mwenyezi Mungu atakulipa. Leo wazazi tumewakosea. Mbali na kuwakosea hao wazazi, watoto tunaokuja kuwazaa, mtoto binti bado mdogo anavishwa suruali, kimodo na kipedo, mtoto anafunguliwa mziki, unakikuta kitoto cha miaka 2, mwanamke ni mahali ya umma.
Ambazo wewe ulikuwa unampa mama yako mzazi. Kibondo kule kwetu, mama ana hadithi ya historia ya mwanaye kumkata masikio. Mama kamzaa mtoto wa kiume, baba kafariki, kijana akiwa na umri wa miaka 2 akicheza na wenzake makopo, kijana anawaibia wenzake makopo, anapeleka kwa mama yake. Majirani wakija kumlalamikia mama, mama fulani mwanao huyu ni mkorofi, ameiba makopo ya watoto wenzie. Mama yake anasema haya makopo mimi nilimuokotea. Wale watu wanamuacha wanaondoka. Yule mtoto akienda kucheza mpira, anawapokonya wenzake mpira, anakimbiza kwa mama yake mzazi. Akifika mama anasema huu mpira mi mwanangu nilimfumia, au mpira mwanangu nilimnunulia. Wale wazazi wanakaa kimya, ule mpira unabaki kwa mtoto wake. Mtoto kakuwa katika mazingira hayo. Miaka 7 mtoto kapelekwa shule. Kupelekwa mtoto shule, tabia zake kuiba kalamu na madaftari kwa wenzie. Wakienda kushtaki kwa mama yake mzazi, mama anasema madaftari haya mimi mwanangu nilimnunulia. Ile hali ikawashinda walimu, wakamfuta mwanaye shule, wakamwacha nyumbani. Mwanaye akabaki sasa analelewa katika mazingira ya dunia. Kijana akawa mwizi, kibaka mzuri, mashambani anaenda kuiba, akikuta nguo zimeanikwa anaanua. Maisha yake yakawa hivyo. Hayakuishia hapo, mpaka akawa baligh, mtu mzima, hana kazi, maisha aliyozoea ni ya kuiba. Mama ukienda jamii kumshtakia, mama anasema hivi vitu mwanangu nilimpa mimi. Mwisho wa siku akajiunga na magenge ya wavuta bangi. Katoka kwenye kuvuta bangi, mwisho wa siku akawa tapeli mkubwa, anaingia kwenye majumba ya watu, anavunja, anaiba, anaondoka. Mama wakienda kumshtakia wazazi wenzake, anaambia mwanangu ana tabia ya wizi kabisa, mnamsingizia. Wanasema za mwizi 40 za kwake zikawa 39. Kijana wakamkamata mpaka selo. Kufika selo mahakamani. Kufika mahakamani, kijana anaulizwa, tumekukamata kwa sababu wewe ni jambazi mkubwa. Yule kijana akasema naam, nimekubali. Hukumu yako ni kunyongwa. Akasema nimeridhia. Unaweza kusema lolote? Akasema jambo ambalo nataka kuomba, naombeni mnipeleke kwa mama yangu mzazi. Nina jambo moja tunahitaji nimwambie mama yangu. Wale maaskari direct mpaka nyumbani na yule kijana. Kufika ndani, kijana akafunga mlango, maaskari wakazunguka nyumba. Kufika pale mama analia, maaskari wanamshusha tu mwanae kwenye tenga, mama analia, anamfuata mwanae. Anamwambia jamani, mmemsingizia mwanangu, wala mwanangu hana tabia hizi. Mmemsingizia. Kijana anamwambia mama, wala usijali, mimi ni shakiri kwamba mimi ni jambazi. Mbona una wasiwasi? Hapana, mwanangu amekusingizia kabisa, wewe sio jambazi. Kusema nishamaliza kesi mzazi wangu, na hapa kilichobaki ni kunyongwa. Lakini nataka nikwambie kitu, naomba tuingie ndani na mazungumzo kidogo na wewe. Kijana kaingia ndani na mama yake mzazi, kafunga mlango. Baada ya kufunga mlango, akamwambia mama, leo na zawadi. Miaka mingi ninaiba, nina mali nyingi, lakini nataka nikuachie surprise ya mali hizo nikiwa nimekufunga macho na mikono miwili. Mama akasema sawa mwanangu. Kijana akachukua kitambaa akamfunga mama machoni, akachukua kitambaa kingine akamfunga mama mikononi. Baada ya hapo, kijana akachukua kisu akamkata mama yake mzazi masikio yote mawili. Kalmatu musibatu inna lillahi
Wa inna ilaihi rajiun.
Baada ya hapo, maskari wanasikia kuguguma, wanabomoa mlango, wanaingia ndani, wanamkuta yule kijana kashamkata mama yake masikio yote mawili. Wanamuuliza, vipi umemfanyia mama yako haya? Akasema, tangu nikiwa mdogo mimi ni mwizi. Jamii imemlalamikia sana mama yangu kunako mimi, lakini mama yangu hakuelewa. Hivi Ninachokuombeni, yeyote atakayemuuliza mama yangu kwa nini hana masikio, basi mama yangu atuambia sikusikiliza neno lolote kuhusu mwanangu. Kwa hiyo kwa sababu mimi naenda kunyongwa na yeye atakuwa hana masikio, hakuna kitu chochote atakachokisikia kuhusu mtoto wake. Kalimatu musibatu inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tutazame malezi. Walaqad ataina Luqmana alhikmata an ishkuru lillah. Kwanza Mwenyezi Mungu alimjalia hikma Luqmani ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman yashkuru fa innama yashkuru linafsihi, mwenye ukawaida wa kumshukuru Mungu anashukuru kwa ajili ya nafsi yake. Waman kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid, na mwenye kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkwasi asifiwaye, huyo hahitajiki kushukuriwa na mtu yoyote. Ndiyo baada ya hekima ya mzee Luqmani, Luqmani anapata wasaa wa kukaa na mwanaye kumuhusia. Leo wazazi wangapi tuna muda wa kukaa na watoto wetu kuwahusia? Wallahi, maisha ya ubize, mama anaamka alfajiri na waitumia, ana beseni la mchicha, yuko sokoni anauza nyanya na vitunguu, anaingia nyumbani saa 4 za usiku. Hajui mtoto alikulaje, hajui mtoto kaendaje shule, hajui mtoto analelewaje, lakini bi yake hajui hata mwanaye analalaje.
Mtafute mabibi huko.
Leo wewe mzazi unataka mtoto mwema.
Mtafute watalima.
Allah anasema man kana yuridu alhayata dunya wa zinataha, ama yule anayependa maisha ya dunia na vilivyomo, ni wafi ilayhim a'maluhum fiha. Wallahi Allah anampa humu humu duniani, lakini anasema ulaika alladhi laysa lahum fil akhirati illa an-nar. Lakini mama yangu, kesho akhira ujiandae moja kwa moja kujipeleka katika moto wa Allahu tabaraka wa taala. Tumepoteza nafasi ya malezi. Nafasi hii leo kila mzazi analalamika, lakini hakuna mzazi ambaye ana nafasi ya kumchunga mwanaye kafika shule. Hakuna mzazi ambaye kapata nafasi ya kuelewa mwanaye kafika madarsi. Kila mzazi yuko busy na maisha haya ya dunia. Wama alhayata dunya illa mata'ul ghurur. Ndugu zangu Waislamu, hayakuwa maisha haya ya dunia ni starehe chache, lakini imempumbaza kila mmoja. Kila mama atie nadhiri, bali linsanu ala nafsihi basira. Kila mwanadamu katika nafsi yake anajijua yeye mwenyewe. Tia nia, tuko katika viwanja vitukufu hapa. Mwambie Allah akuongoze watoto wako, lakini kwanza iongoze nafsi yako mwenyewe ili upate muda wa kuwahusia hao watoto wako. Hakuna mzazi mwema akazaa kitu kibaya wakati atakilia na kukitunza katika misingi ya utaratibu wa maelekezo ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo kullukum rai wa kullukum mas'ulun an ra'iya, kila mmoja katika hii dunia ajue ni mchunga, na mbele ya Allah utaenda kuulizwa ulichokichunga. Ndugu zangu katika imani, khairu kalami ma qalla wa dalla. Mtume anasema maneno mazuri ni yale machache yenye kufahamika. Ni mimi ndugu yenu katika imani Fatuma binti Haruna Mirati wa wilaya ya Bukombe. Wabillahi tawfiqi wa hadha, salamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.